Gilly Bonny Online TV.
Jana chama cha ACT Wazalendo kilifanya uamuzi mgumu, mkubwa na mzito wa kupeleka jina la makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ili achaguliwe kuwa makamu wa kwanza wa rais. Uamuzi huo wa kamati kuu ya ACT Wazalendo kujiunga kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar umeanza kupingwa kila kona. Baadhi ya waliojitokeza kupinga ushirikiano huo ni pamoja na aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Fatma Karume, aliyekuwa mgombea ubunge wa chama hicho katika jimbo la Nyamagana jijini Mwanza Adams Chagulani, na mwanaharakati wa mitandaoni Maria Sarungi. Wengine ni baadhi ya wanachama wa chama wa kawaida, wafuasi na wanaharakati kadhaa kutoka Zanzibar na bara. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Fatma Karume yeye ambaye anafahamika sana kwa jina la Shangazi amesema mwanzo wa mwisho wa ACT Wazalendo, someni historia ya Zimbabwe na Tsvangirai. Mwanzo na mwisho wa ACT Wazalendo, someni historia ya Zimbabwe na Tsvangirai. Anasema Maalim Seif Sharif Hamad anaaga, hiyo ndiyo miaka yake mitano ya mwisho. Anahoji nani ataweza kuhamasisha umma mwaka 2025. Fatma Karume, mmoja wa watoto aliyekuwa rais wa Zanzibar Amani Abeid Karume, anasema bora mngeanza ku comprise kabisa na Hussein leo ili mkurugenzi atakaye igeni figisu au shingo mwaka 2015 paja na kifua ndiyo basi. Naye Chagulani ameeleza kuwa anapinga maamuzi hayo kwa kuwa hayana faida kwa chama na watu wake, hasa Tanzania bara. Sikubaliani na kilichoamuliwa na chama changu cha ACT Wazalendo. Uharamu wa nyama ya nguruwe hauondoki kwa kuweka vitunguu swaumu over, aliandika Chagulani katika ukurasa wake wa Twitter. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu alisema chama chake kimeamua kuingia kwenye serikali ya kushiriki baraza la wawakilishi na kuingia bungeni. Amesema katika mkutano maalum wa kamati kuu tumeamua kupendekeza jina la mwanachama atakayekuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Tumeruhusu wajumbe wa baraza la wawakilishi, wabunge na madiwani waliochaguliwa kukiwakilisha chama na wananchi waliowachagua. Amesema miongoni mwa sababu walizoona kufikia uamuzi huo ni pamoja na kutathmini historia ya mapambano ya demokrasia visiwani na bara. Aidha, Ado anasema chama chake kimefikia maamuzi hayo kwa kurejea matukio kadhaa ya raia kujeruhiwa, uwapo wa uhasama wa kisiasa, kudhalilishwa kijinsia na mali za watu kuharibiwa. Amesema kamati kuu imeeleza kuwa katika uchaguzi ulioisha, katika baadhi ya mitandao ya kijamii wengi wanaopinga maamuzi hayo wanaelekeza hoja yao kwenye misingi ya kurejesha nyuma harakati za mapambano, ikiwemo madai ya tume huru ya uchaguzi, katiba mpya na uwapo wa utawala wa sheria. Akichangia hilo, mmoja wa wanachama wa ACT Wazalendo amesema asili ya siasa ni mapambano. Sasa kama mapambano yapo yamelenga kuangalia maslahi binafsi na sio maslahi ya walioathirika, basi ni shida. Mwingine anasema wengi wa Wazanzibari wanahitaji chama mbadala, wanaamini kuwa CCM si chama kinachowahitaji, lakini maamuzi ya kamati kuu leo hayaleti picha ya kutafuta mbadala, yanaonyesha kuwa malengo ya kupoza njaa. Mchangiaji ambaye amejitambulisha kuwa mwanachama wa chama hicho anasema kama wakati wa kupigania uhuru lengo lilikuwa kujiunga na mkoloni, uhuru usingepatikana, lakini tulifanikiwa kupata uhuru kwa kuwa lengo letu lilikuwa kumwondoa mkoloni bila kujali itachukua muda gani. Taarifa hiyo ya ACT Wazalendo kuridhia kuingia serikalini, kushiriki bunge na baraza la wawakilishi kumekuja miezi kadhaa tangu kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe kutangaza kuwa chama hicho hakitambui uchaguzi mkuu uliofanyika na hivyo hakitashiriki kwenye serikali. Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amemteua mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais. Uteuzi huo umeanza jana Jumapili Disemba 6, 2020 na kutangazwa na Katibu Mkuu Kiongozi wa Zanzibar Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee. Kwa kuzingatia matakwa ya Kifungu cha 9 ibara ya 3 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kinachosomeka kwamba muundo wa serikali ya mapinduzi Zanzibar utakuwa na umoja wa kitaifa na utendaji wa kazi zake utafanywa katika utaratibu utakaohakikisha kuendelezwa kwa umoja nchini na lengo la kufikia demokrasia. Rais wa Zanzibar amemteua Maalim Seif kwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, inaeleza taarifa hiyo. Uteuzi huo unakuja saa chache baada ya kumalizika kwa kikao cha kamati kuu cha ACT Wazalendo kilichoridhia kushiriki katika uundwaji wa serikali hiyo baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 27 na 28 2020 kumalizika na matokeo kutangazwa. Chama hicho cha ACT Wazalendo kilidai kuwa haukuwa huru na haki na kuwazuia wanachama wake walioshinda nafasi mbalimbali kushiriki vikao likiwamo baraza la wawakilishi. Hata hivyo, baada ya vikao na kukusanya maoni ya wanachama, chama hicho kimetangaza kuridhia ushiriki uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Na maamuzi hayo yalitangazwa na Katibu Mkuu Ado Shaibu mapema hiyo jana.
Sasa baada ya kamati kuu kutafakari hali yote hii, imeazimia nini? Imeazimia nini? Mosi, kamati kuu ya chama chetu imeazimia kwamba wawakilishi wachache kwa maana ya madiwani, wajumbe wa baraza la uwakilishi na wabunge ambao wametangazwa kushinda waruhusiwe kushiriki kwenye vyombo vyao vya uwakilishi ili waendeleze mapambano kwenye vyombo hivyo. Na ni muhimu ieleweke kwamba kamati kuu imefikia uamuzi huu sio kwamba tunaufurahia. Kamati kuu ilikuwa katika njia panda ya kuchagua moja kati ya njia mbili. Ilikuwa ni kuchagua ama uamuzi mbaya ama uamuzi mbaya zaidi. Haikuwa chaguo baina ya uamuzi mzuri sana na uamuzi mbaya. Hilo ni muhimu sana lieleweke. Kwa hiyo tumechagua njia ambayo tunaona ina nafuu, nafuu ya kuendeleza mapambano. Pili, kamati kuu ya chama chetu kwa kuzingatia ibara ya 9 kifungu cha 3 ya Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la 2010 imeridhia chama kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar na imeielekeza kamati ya uongozi ya chama chetu kupendekeza jina la mwanachama atayekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Na ni muhimu ifahamike katika kuhitimisha, kamati kuu ya chama chetu imefikia maamuzi haya baada ya kufanya tafakuri ya kina. Maana yake uchaguzi umemalizika kwa maana ya kupiga kura tarehe 28 ya mwezi Oktoba mwaka huu, lakini tumepata muda mrefu wa kufanya tafakuri ya kina. Lakini pia kamati kuu imekwenda kuwasikiliza wanachama hasa katika maeneo ambayo yamepata madhira makubwa zaidi katika uchaguzi huu, kusikiliza maoni yao ni yapi katika kitendawili hiki. Lakini pia tumewashirikisha viongozi wetu katika ngazi mbalimbali. Tumekusanya maoni na tunafarijika kwamba licha ya changamoto yote inayotukabili, maoni ya viongozi wengi na wanachama wengi tuliowashirikisha ni kwamba twendeni mbele, tuwaruhusu wawakilishi wetu washiriki katika vyombo vya uwakilishi na pia tushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Kwa hiyo ni uamuzi ambao sio maanake tulikwepa sisi kama kamati kuu, tungekuwa na uwezo kujiridhisha sisi kama viongozi, lakini tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kuponya taifa. Tunafanya uamuzi huu Kwa ajili ya kumulika mwangaza, kuwasha taa penye kiza. Tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, maslahi ya Wazanzibari, maslahi ya Tanzania na maslahi ya chama chetu. Na mara zote viongozi ni lazima wakwepe mtego wa kusikiliza ghadhabu zao. Maana yake unaweza kuwa na ghadhabu ukafanya uamuzi wa kuisikiliza ghadhabu yako. Viongozi ni lazima wakwepe mtego wa kuziridhisha nafsi zao. Maana yake unaweza ukawa umekasirishwa kweli kweli, umeteswa kweli kweli, kwa hiyo unachukua mkondo wa kuridhisha nafsi yako kutokana na madhira yaliyokukuta. Viongozi ni lazima wawe visionary. Viongozi ni lazima wawe na maono na wafanye maamuzi ya kulitanzua, kuliondosha taifa katika mtanziko. Hiyo ndiyo sifa ya uongozi, na kamati kuu ya ACT Wazalendo imeuvaa uongozi. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana ndugu katibu mkuu.
Shukuru sana wana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.